Mambo vipi mtu wangu wa nguvu? On the mic is AfricanHustler, the chosen one, TCO. Na leo live and direct nipo katika taasisi ya teknolojia ya Dar es Salaam. Of course kama nilivyokuambia mwanzo kwamba inafahamika kama Dar es Salaam Institute of Technology. Na leo nipo kukutana na baadhi ya wahandisi kupiga nao story mbalimbali kuhusu chuo, lakini pia na lifestyle za chuo zinavyoenda. Mimi ni AfricanHustler. Endelea kutazama video hii. Eh bwana, mambo vipi?
Fresh, inakuwaje mzee?
Kama kawa, unaitwa nani?
Naitwa Jeff.
Jeff, unasoma course gani, mwaka ngapi?
Nasoma hapo CBE.
Ndio.
Kozi inaitwa Metrology and Standardization.
Kwa hiyo unasoma CBE lakini upo DIT.
Yep.
DIT unaichukuliaje kwanza kama wewe?
DIT ni nafikiri ni taasisi nzuri. Inatoa elimu bora lakini pia they are very friendly, you understand? And that's why sisi tumetoka CBE tumekuja DIT tunasomea huko. So they are very friendly.
Okay, wewe umetoka CBE umekuja DIT. Yeah, inakuchukulia ugumu gani kuinteract na mtu wa DIT? Kama unavyojua DIT ni maengineer, si ndio? Lakini CBE ni arts, biashara, vitu kama hivyo. Na mimi najua siku zote maengineer watu fulani kauzu sana, si unajua? Lakini ukienda kwenye watu wa arts ni wako so charming, entertainment, vitu kama hivyo. Sasa wewe inakuchukulia ugumu gani kuweza kuinteract na mtu ambaye anasoma DIT afu wewe unasoma art?
Hainipi ugumu kwa sababu sasa sijui kama ni ku correct, lakini mimi nasoma Metrology and Standardization kwa sababu kuna part of science nakuwa naifanya, sio? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nakuwa navisoma vinaingiliana moja kwa moja na hao wanachokifanya. Sijui umenipata? Yes. Kwa sababu ninachokifanya mimi ni partly art lakini pia nini? Ni science. Kwa interaction ni kubwa sana. Wananisaidia kwa vingi pia.
Okay, sasa. Okay, sasa. Eh bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kama kaa.
Kama kawa.
Unaitwa nani, mwaka ngapi, kozi gani, vitu kama hivyo?
Mimi naitwa Stanley. Stanley, nipo CBE hapo. Nasoma course ambayo mshikaji amesema, Metrology and Standardization.
Eh bwana, mbona kama leo CBE wamevamia sana hapa mwanangu. Ngoja tupige story na mshikaji hapa. Tuone anasemaje. Naona CBE wamevamia sana hii sehemu. Eh bwana, mambo vipi?
Bwana kama kawa.
Usije ukaniambia nani wa CBE.
Hapana.
Ndio, unaitwa nani, kozi gani, mwaka ngapi?
Naitwa Mosi, nasoma civil mwaka wa tatu.
Civil mwaka wa tatu. Bwana, civil ni wale watu ambao wana ujenzi ujenzi, si ndio? Okay. Mwaka wa tatu. Ningependa kufahamu, ushasikia neno PDF?
Yeah.
Na unatumia sana, si ndio?
Yeah.
Kirefu cha neno PDF ni nini?
PDF bwana ni printer definition file.
Printed definition file. Are you sure? Sio mbaya, tuachane na hiyo kwanza. Eh bwana bro. Bro Mchimbo, kama kaa. Kama kaa.
Kama kaa.
Naona huko nyuma imeandikwa Wajerumani FC, Wajerumani FC.
Ya Wajerumani FC.
Wajerumani FC. Nadhani Wajerumani timu ambayo ilishiriki kombe la dunia mwaka jana, si ndio? Hiyo inafahamika.
Timu iliyoshiriki ni Wajerumani, nchi ya Wajerumani.
Jerumani, nchi ya Jerumani.
Yeah, sio Wajerumani, sio Wajerumani.
Wajerumani wachezaji, si ndio?
Yeah.
Kwa nini mkajiita Wajerumani? Au kwa nini Wajerumani?
Sisi Wajerumani kwa sababu tumeitwa Wajerumani kwa sababu sisi ni timu ambayo ipo hapa, yani ni vijana ambao tulikutana hapa chuo cha DIT, umeona. Kwa hiyo tumekaa tukashauriana bwana, tukasemaje, wanangu, kwani tusiunde tu timu tu hapa kama sisi washikaji nini na nini. Watu tukasema poa, tukasema kwa tuunde jina gani? Tukasema bwana, sisi tujiite Wajerumani FC.
Okay, wewe ni mwanamichezo, si ndio?
Ndio.
Unavyosema Wajerumani FC labda na Sports Club na Football Club. Sio, unaelewa?
Yeah.
Kuna Sports Club na Football Club. Nataka uniambie tofauti ya Sports Club na Football Club. Kama nyinyi mnavyojiita Wajerumani Football Club. Nielezee kidogo.
Sio Wajerumani Football Club.
Ugumu, si ndio?
Eh, ugumu hapa kidogo.
Okay, tuachane na hiyo kwanza. Okay, unasikizaga wachambuzi, si ndio?
Yeah, sizaga.
Wachambuzi wa mpira.
Ndio.
Ili umsikize mchambuzi na umwamini, ni kitu gani ambacho tunakizingatia sana kwamba huyu mchambuzi anazungumza kitu sahihi?
Ndio. Ili umuelewe mchambuzi kwanza, wewe pia unajua mpira.
Unajua mpira, si ndio?
Yeah.
Sasa kwa upande wako wewe, kwa unaangalia mchambuzi ambaye anajua mpira kwako unampa verified, si ndio?
Yeah. Kwa sababu mimi pia ni mtu wa mpira. Kwa hiyo nikiangalia mpira naye mchambuzi akiwa anachambua kwa kidogo nakuwa namuelewa vizuri.
Uchambuzi wa mpira unahitaji elimu.
Obviously lazima uwe na elimu ya football.
Kwa kama mtu ana uzoefu au anapenda mpira, hajasomea mambo ya uchambuzi,
In short, yani kama unaweza ukawa hujui mpira lakini ukawa unafuatilia historia ya mpira.
hiyo inakuwaje? Kwa hiyo unakuwa mchambuzi direct bila kusoma.
Mchambuzi bila kusoma.
Kwa hiyo unaendana na mimi kwamba uchambuzi unahitaji elimu.
Yeah, obvious.
Sawa sawa. Wewe namba ngapi mwanangu?
Mimi namba 6.
Namba 6. Bwana, uwanja mzima unazunguka, si ndio?
Ndio.
Namba 6 au unakamia au
Amna kawaida tu sambaza upendo tu.
sema za upendo? Namba 6 mara nyingi wanakuwaga ni watu fulani ambao wanakuwaga na pumzi sana yani.
Yeah.
Kwa wiki au kwa siku una ratiba ya kukimbia?
Ndio. Mimi kila siku nakimbia.
Kwa wiki? Kila siku unakimbia.
Yeah.
Eh bwana, shukrani sana. Eh bwana, wewe ni Mjerumani FC.
Yeah.
Wajerumani FC lazima waoneshe mbombo zao bwana.
Kama vipi unaweza kusogea siku za jioni jioni nini ucheki jinsi anavyocheza. Eh bwana bro, tushapiga story. Bro bro bro, huyo hapa, bro huyo hapa. Ah, hii ni Yanga, ah, hii Gucci bro. Bro, mambo vipi?
Safi kama kawa.
Kama kaa. Unaitwa nani? Kozi gani? Mwaka ngapi?
Ya, naitwa Yusuf Mpili.
Sauti kidogo.
Naitwa Yusuf Mpili, ni mwaka wa tatu, Metrology and Standardization CBE.
CBE. Kwa hapa CBE yani kama mmepangana, si ndio? Metrology, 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 metrology. Okay, sawa sawa. Eh bwana, wewe ni mpole sana au mimi na hisia?
Iko hivyo, iko hivyo.
Watu wapole wa kuogopa, unajua?
Sidhani.
Sidhani, si ndio? Okay, kuna ile kauli nasema chuo bata. Ushakusikia?
Ya, ndio.
Kwa upande wako chuo bata unaichukulia, yani unaipa asilimia ngapi kwamba kweli chuo bata?
Chuo bata kama vitu vinaenda na pia unaelewa unachokifanya. Inaweza pia ikawa bata, lakini pande mwingine inaweza isiwe bata kama vitu vikiwa haviendi.
Kwa hiyo unaweza kusema huo ndio ushauri wako kwa mtu ambaye hajafika chuo kwamba chuo bata inategemea na wewe jinsi ulivyo. Watu sisi tunaamini kwamba chuo bata kwa mtu labda ambaye anasoma masomo mepesi mepesi, art nini, watu fulani ambao wanapenda kudrip, lakini ukija kwenye kozi kama za engineer, I say chuo inakuwa sio bata. Hiyo unaichukuliaje?
Ya obvious ni hata sisi kwa sisi standardization and metrology mara nyingi tuko hapa, hao wenzetu wanatu encourage kwa sababu hata kozi zao si kama wanavyozizungumzia, na sisi tunapata morali ya kusoma tunavyowaona, kwa sababu nao ni part ya science kama alivyosema mwenzangu.
Sawa sawa sawa, asante. Bro bro bro, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kaa.
Fresh kabisa.
Naona tablet hapo.
Unyama mwingi.
Kuna tofauti gani kati ya tablet na iPad?
iPad ni tablet lakini ya kampuni ya iPhone, Apple I mean.
Ah, okay, basi tuseme iPad ni tablet ni kampuni ya iPhone. Tunaonekana ni mfuatiliaji mzuri wa simu.
Ah, so sana, ni vitu vya kawaida tu.
Vitu vya kawaida, si ndio? Sio mbaya. Bwana, this is AfricanHustler. Tumepiga story na wana kidogo hapa. Wameweza kutueleza mambo ambayo yanahusiana na chuo, lakini vitu vingine ambavyo havihusiani na chuo. Don't forget that siku ya leo nipo hapa rasmi kwa ajili ya kukutana na wale icon ama celebrity wa taasisi hii ya teknolojia DIT, na nimepata nafasi ya kupiga story na watu kutoka CBE. I think next time CBE mjiandae, lazima nije kupiga story na nyinyi hapa. Let's go on. Hello my good people, I'm back, the chosen one, TCO AfricanHustler, all the way here at DIT. E bwana, kama nilivyokuambia mwanzo kwamba siku ya leo tunakutana na ma-icon wa taasisi hii ya teknolojia ya Dar es Salaam. Baada ya kupiga story na wanangu pale, lakini sasa hivi nakutana na icon wa taasisi ya teknolojia ya DIT, na upande wangu wa kushoto kuna madam hapa, alafu mbele kuna brother hapa, tunaenda kupiga naye story, maana hawa ndo icon ambao nimeweza kuwapata katika taasisi ya teknolojia ya Dar es Salaam. Mambo,
Poa.
unafahamika kwa jina gani? Unasoma kozi gani na icon yako ni kitu gani?
Jina langu ni Mariam Cosmas, niko civil mwaka wa pili. Mimi ni Miss DIT, Miss Top Model.
Miss Top Model. Okay, hapa mbele yangu tuna brother. Brother, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Unaitwa nani, kozi gani na ni icon kwenye upande gani? Kama yani kwanza nikikuangalia tu kwanza nikishaona jezi hapo naelewa, lakini ngoja ujitambulishe tu mwanangu.
Naitwa Fidelis Agustino, ni kapteni wa timu ya mpira wa miguu ya DIT.
Kapteni wa mpira wa miguu. Okay. Kozi gani umesema?
Nasoma computer engineering.
Computer engineering. Those two people are icon at DIT na naenda kupiga nao story mbili tatu afu tunaweza kujua mambo yanaendaje. Okay, Miss Top, Miss Model. Ukisema Miss Model au kusema model huwa mara nyingi inamaanisha nini?
Top Model inamaanisha ni kwenye yale mashindano ya Miss DIT,
Ndio.
yule aliyekuwa na figa ya kimodo na catwalk ambayo ina fit to be a model. So yeah.
Asi watu wa model mtakuwa mmeelewa hapo, lakini sio mbaya. Tena naye hivyo hivyo. Achana nayo mambo kwanza. Mr. Sajio, Sajio. Sajio ni jina lako ama ni jina la kimpira?
Hilo ni jina la kimpira.
Jina la kimpira. Jina halisi ni Fidelis Agostino, Computer Engineering.
Fidelis Agustino Ambrose.
We ni mtu wa mipira, si ndio? Namba gani ambayo unakufaa sana au namba gani unacheza ukiwa uwanjani?
Namba 5.
Namba 5, namba 5 ni beki, beki namba 5. Who's your favorite defender? Tukizungumzia upande wa Hispania.
Hispania. Ronaldo Araujo.
Ronaldo Araujo. Eh bwana, sasa unapokuwa defender kitu gani ambacho unatakiwa ukizingatie?
Ni position ile.
Position. Inawezekana kipa akawa captain, si ndio?
Yeah, ni kweli.
Okay, na swali moja la kimchezo. Kwa mfano ikatokea kwamba mchezaji amepiga mpira alafu mpira ukampiga refa ukaingia golini, Ile inahesabika kama goli au itakuwa mambo mengine yanaendelea hapo?
Hapo itategemeana na direction ya mpira ilipokuwa inaelekea. Kama ilikuwa
Yaani mpira umeingia tayari ndani kwenye nyavu. Sasa hilo ni goli au inakuwaje?
yani inategemeana. Kwa sababu gani? Kama mpira ulikuwa unaenda nje lakini ukajigonga kwa referee, afika deflect ndio ikaingia ndani, hiyo haiwezi kawa goli.
Lakini kama ulikuwa unaenda kwenye goli kabisa,
Hiyo tunaweza tukahesabu.
tunachukulia kama goli, si ndio? Okay, sawa sawa. Twende kwa Miss Top Model, Miss Top Model. Unasema kwamba wewe ni mambo ya Miss Miss, si ndio? Miss DIT mwaka jana nadhani alikuwa ni Nancy, si ndio? Huwa mnaongea?
Ndio, tunaongea, ni rafiki yangu.
Rafiki yako sana. Ni kitu gani ambacho unaona yeye alikuwa nacho zaidi mpaka akapewa Miss DIT?
Kila mtu ana sifa zake. Actually Nancy alikuwa anajituma sana hata kipindi cha mazoezi alikuwa very active, alikuwa, yeah, perfect smile, perfect catwalk, dressing, kila kitu kilikuwa kizuri kwake.
Mimi huwa najiuliza sana na sijui kama kuna watu ambao wanajiuliza kwa nini asilimia kubwa ya ma Miss au Miss World, Miss Tanzania, Miss Somewhere wanakuwa ni watu fulani ambao wana miili miembamba miembamba hivi. Yaani sijai kuona Miss ambaye kidogo ana shape kubwa hivi. Mara nyingi ni membamba, lakini pia wana style fulani ya kutembea. Hayo ni masharti kama tunavyokuwa na masharti au tunavyokuwa na kanuni kwenye mpira wa miguu, na kwenye mashindano ya Miss kunakuwa kuna kanuni zake.
Ndio, kwenye mashindano ya Miss kuna kanuni zake, na Miss actually atakiwa sio mwembamba sana au sio lazima iwe mwembamba sana. Kuna ile moderate figure ambayo au mwembamba ndo unatakiwa. Also jinsi ya kutembea, hata huwa tunafundishwa, sio lazima uwe ndio working style yako, hapana. Tunafundishwa kupitia trainings.
Okay, do you know Flavian Matata?
Yes, I know.
Unamjulia kwenye engo gani?
Ni modo wa kimataifa.
Modo wa kimataifa. Ndio hicho tunachomjulia
Ni modo wa kimataifa, pia ni mjasiriamali, ana own Flavi, hizi products za Flavi. Alafu ana foundation inaitwa I don't remember, but foundation yake inasaidia watoto yatima, ni kama charity.
kama charity. Okay, inakuchukulia ugumu gani pale unapokuwa unasoma labda DIT? DIT ni kozi ya engineer na maana unasoma civil, si ndio? DIT ni taasisi ambayo inahusika na maengineer, si ndio? Na wewe umeshiriki Miss DIT, vitu kama hivyo, na kuna ile notion kwamba watu ambao wanasoma kozi za science au zile ngumu ngumu, hasa kwa wadada, huwaga ni watu fulani ambao wana muonekano fulani, si ndio? Na yani muonekano fulani ambao inachukulia negative, si ndio? Wewe kwa upande wako hizo kauli unazozisikia unazitafsirije yani?
Mi naona kusoma engineering mtu yoyote anaweza soma, ni vile tu ulivyojitune akili yako, na kama ni kitu unakipenda, it doesn't matter ukoje, it's a matter of passion. Kama unapenda kitu, like me, nasoma civil yet nijiingiza kwenye mambo ya MSDT. So the matter of balancing, kama unaweza balance kila kitu.
Okay, sawa. Mr. Sajio. Sajio ni player bwana, mchezaji mmoja makini sana, namba 5. Fullback yani. Ni tukio gani ambalo wewe kama beki lishawahi kukutokea ukasema aisee, hapa nimefanya uzembe sana yani, ukiwa uwanjani na ukalijutia yani?
Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana, kulikuwa kuna mashindano yanaitwa Unitalent ambayo ilikuwa inahusisha karibia taasisi za elimu Dar es Salaam nzima hii. Ilikuwa ni tulikuwa tunachezea kundi letu, tulikuwa tunachezea uwanja wa Muhimbili. Katika ule uwanja bwana, matokeo tulianza tukashinda sisi goli moja, wakarudisha, tukafunga la pili wakarudisha. Dakika za mwishoni kabisa, yani dakika za mwishoni yani ukapigwa mpira ambao sasa mimi ilikuwa takiwa ni uokoe. Sasa kwenye kuokoa, baada ya kuokoa kwenda nje nikauokoa kaingia kwenye goli langu. Kwa hiyo matokeo ndo yani, hapo ndo ilikuwa mechi ya kwanza kabisa
Kwa akasema yani kama umechoma timu, si ndio?
wa timu ya
Okay, sasa nipata nafasi ya kupitia account Instagram, I mean Instagram account yako, na kuna jamaa nikutana naye alivaa jezi ya Wajerumani. Wajerumani akaniambia kwamba Wajerumani ni timu ambayo ilianzishwa na chuo hapa hapa, vitu kama hivyo, si ndio? Na nikapitia page yako ya Instagram nikaona Wajerumani ilianzishwa mwaka 2019, si ndio? Wajerumani mna kocha
ndio na
lakini hamna msimamizi.
Msimamizi tunaye pia.
Lakini kwenye akaunti ya Wajerumani kama mmeandika kwamba we need, tunahitaji mtu wa kutuongoza, au siona vizuri?
I mean investors.
Mnataka investors, si ndio? Okay, kuna tofauti gani kati ya Wajerumani na timu ya chuo hapa? Kuna tofauti au wachezaji wana share position zote mbili?
Of course, yani ukisema Wajerumani na timu ya chuo ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa sababu japokuwa Wajerumani imeanzishwa ndani ya taasisi ya DIT, lakini haimaanishi wachezaji wa timu ya Wajerumani FC, Wajerumani Sisi FC lazima wawe wachezaji wa wanafunzi wa DIT. Umeona? Wachezaji wa Wajerumani Sisi wapo wengine wanatoka NIT, UDSM, IFM, wengine wapo UDOM, lakini DIT, timu ya mpira wa miguu ya DIT lazima uwe mwanafunzi unayetambulika.
Okay, kuna swala zima la Wajerumani FC. FC ni football club. Kuna jamaa nimemuuliza hapa ameshindwa kunijibu. Lakini najua ni mwanamichezo mzuri sana, unaweza ukanichambulia ukanielezea. Kuna tofauti gani kati ya FC na SC, Sport Club na Football Club?
Football club ni maana yake ina base kwenye mpira tu. Ndio maana ya football club. Lakini sports club inakuwa ina compose sometimes na michezo mingine mingine.
This is African Hustler TCO and I'm closing up this show. Make sure kwamba una subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia unapitia page zetu za Instagram The Guest 255, YouTube The Guest 255, una like, una comment, lakini una share kwa wanao ili wanao tuweze kuingia mjini ama nini. This is African Hustler, I'm signing out. Check me on Instagram @AfricanHustler_TZ.